Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunaomba wewe mama pamoja na jumuiya yetu mtusaidie kujiangalia kama tunao wito wa kweli wa kumfuasa Kristo katika maisha ya kitawa, yaani kuyafuata mashauri ya kiinjili na kuishi kishirika.
Mungu awajalie kwa msaada na neema zake katika maisha mapya. Roho Mtakatifu atuangazie sisi sote kuwasaidia ninyi nyote muweze kuyafahamu mapenzi ya Mungu.
Amina.
Sasa wapostulanti, kabla ya kupewa mavazi ya kitawa, wanatoa marembo yote waliojipamba nayo kama ishara ya kubandukana rasmi na ulimwengu na kuacha utu wa zamani na kuvaa utu mpya kama wachumba wa Kristo. Kuvaa utu mpya, kila mmoja anasema maneno yanayoashiria yuko tayari kwa hiari yake mwenyewe kuachana na yote kwa ajili ya Kristo. Wakati akiwa anavua urembo wake na kumpatia mhudumu mkuu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26, Mungu anasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa uzuri huu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, nami nilipenda kujiremba kama binti wa Kiafrika ambavyo anapenda kujiremba na kupendezesha maringo yake. Nilipenda kuvaa kibanio hiki ambacho kilizipamba nywele zangu. Nilipenda kuvaa hereni hizi ambazo zilipamba masikio yangu. Nilipenda kuvaa cheni hii ambayo ilipendezesha shingo yangu na kuonekana msichana mrembo na kumvutia kila aliyeniona. Lakini kwa hiari yangu mwenyewe naamua kutoa kibanio hiki, hereni hizi, cheni hii, bangili hili na kishanga hiki kilichopendezesha nguo zangu na kuonekana mrembo. Naamua kuyaacha hayo yote na kumfuata Kristo. Namwomba Mama Bikira Maria wa msaada wa daima, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Bonaventura somo wangu na watakatifu wote wa mbinguni waniombee ili niweze kuwa mtumishi mwema na mwaminifu na niweze kuyaacha haya ya ulimwengu kweli na kumfuata Kristo. Amina.
Amina.
Waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 5. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho hufikiri mambo ya Roho. Mimi nilipenda sana mambo ya hapa ulimwenguni, hivyo nilipenda kwenda na wakati. Nilitafuta marembo mbalimbali ya kupamba mwili wangu ili niweze kuonekana mzuri na mrembo, na yalinipendeza kweli kweli, lakini nikasahau kuipamba roho yangu. Leo kwa hiari yangu mwenyewe ninaamua kuyavua mapambo haya ambayo yalinifanya nikasahau kuipamba roho yangu. Ninavua kibanio hiki, ninavua hereni hizi, ninavua cheni hii, ninavua kibanio hiki cha nguo. Ee Mama Bikira Maria, uliyependa kuipendezesha roho yako kwa mapambo mbalimbali ya fadhila, Ninakuomba unijalie neema ili nami niweze kufuata na nyayo zako daima. Amina.
Amina.
Bwana wangu Yesu Kristo, yeye ambaye daima ananitazama kwa upendo na ananialika nimfuate. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, ya Mtakatifu Valentino msomo wangu na Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe msimamizi wangu, waniombee ili daima niweze kudumu katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yangu. Amina.
Amina.
Naam, zaidi ya hayo, nimeyahesabu yote kuwa si kitu kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumpata Kristo Yesu. Leo hii nimeamua kuyatoa mapambo haya yaliyonifanya nionekane mzuri mbele ya watu. Natoa kibanio hiki kilichonifanya ning'ae pamoja na hereni hizi, mkufu huu pamoja na kidude cha mkononi. Nimeamua kuyaacha yote haya kwa ajili ya kumpata Kristo. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria pamoja na ya somo wangu Lucia na ya watakatifu wote, wanisaidie ili niweze kumpata Kristo kiaminifu katika maisha yangu yote. Amina.
Amina.
Nimekuja ili nimtolee Mungu maisha yangu yote. Sarafina, nilijipamba kwa mapambo mbalimbali ili kuupendezesha mwili na kwenda na mitindo ya dunia hii. Leo kwa hiari yangu mwenyewe ninayavua mapambo ambayo nilijipamba, nikaupamba mwili wangu, nikasahau kuupamba roho yangu, nikashindwa kuona upendo wa Kristo ndani ya maisha yangu. Leo ninavua kibanio hiki, ninavua hereni hizi, ninavua mkufu huu, ninavua kishada hiki, ninavua kibangili hiki, ninayavua yote ambayo yalinifanya nishindwe kumwona Kristo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 aya ya 10. Wala si mimi tena, bali ni neema ya Mungu iliyo ndani yangu. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Mtakatifu Antoni wa Padua, Mtakatifu Rita wa Kashia na watakatifu wote, ninaomba mniombee na mnisindikize katika safari ya kumpeleka Kristo kwa watu wote, na baada ya maisha haya niweze kuunganika nanyi katika uzima wa milele. Amina.
Amina.
Sasa mhudumu mkuu anamwomba mwadhimishi kubariki nguo za kitawa watakazokabidhiwa kama ishara ya uchumba wao kwa Kristo na hatua ya kuanza rasmi maisha ya novisiati.
Baba Askofu Mkuu, ninakuomba uzibariki nguo hizi watakazopokea hawa dada zetu kama alama ya uchumba wao kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, ninakuomba uyabariki na kuyatakasa mavazi haya kwa neno lako, uyashushie mavazi haya baraka yako, ili kila atakayeyavaa kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, umjalie aelewe maana ya maisha ya kitawa na akue na kuimarika katika wito wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Dada, pokea nguo hizi, ndiyo alama ya uchumba wako kwa Kristo.
Asante.
Dada, pokea nguo hizi, ndiyo alama ya uchumba wako kwa Kristo.
Asante.
Dada, pokea nguo hizi, ndiyo alama ya uchumba wako kwa Kristo.
Asante.
Dada, pokea nguo hizi, ndiyo alama ya uchumba wako kwa Kristo.
Asante.
Dada, pokea nguo hizi, ndiyo alama ya uchumba wako kwa Kristo.
Asante.
Dada, pokea nguo hizi, ndiyo alama ya uchumba wako kwa Kristo.
Asante.
Dada, pokea nguo hizi, ndiyo alama ya uchumba wako kwa Kristo.
Asante.
Dada wapendwa, kwa moyo wa furaha na wapokeeni katika hatua ya novisiati. Dada Yusta, unaweza kuanza novisiati kama Dada Maria Yusta.
Asante.
Dada Maria, unaweza kuanza novisiati kama Dada Maria Mshauri.
Asante.
Dada Ansila, unaweza kuanza novisiati kama Dada Maria Ansila.
Asante.
Dada Krista, unaweza kuanza novisiati kama Dada Maria Krista.
Asante.
Dada Loveness, unaweza kuanza novisiati kama Dada Maria Loveness.
Asante.
Dada Lucia, unaweza kuanza novisiati kama Dada Maria Lucia.
Asante.
Dada Sarafina, unaweza kuanza novisiati kama Dada Maria Sarafina.
Asante.
E Mungu, ulimfanya Mtakatifu Fransisko wa Asizi Aungane na Kristo katika ufukara na unyenyekevu wake. Tunakushukuru kwa mfano wa maisha yake. Tunakuomba hawa dada zetu waliopokelewa rasmi leo katika awamu ya unovisi, wajalie bidii na hamu ya kumjua, kumpenda na kumfuata Kristo katika nyayo za Mtakatifu Fransisko kwa kuishi maisha ya kiinjili. Utusaidie sisi sote tuweze kufuata nyayo zake, ili kwa furaha na upendo tumfuate Kristo Bwana wetu anayeishi nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Baada ya hapo, mhudumu mkuu anataja majina ya wale watakaoingia katika hatua ya upostulanti. Wapostulanti wapya wanaitika nipo na kusimama bila kujongea mbele.
Dada wafuatao wataanza rasmi hatua ya upostulanti kama wapostulanti wapya: Dada Cecilia Chale.
Nipo.
Dada Janet Munishi.
Nipo.
Dada Alfonsina Mshota.
Nipo.
Dada Zita Octavian.
Nipo.
Dada Flowin Everest.
Nipo.
Dada Octaviana Mwanga.
Nipo.
Dada Veronica Michael.
Nipo.
Dada Grace Kamahela.
Nipo.
Dada Constantina Kauki.
Nipo.
Dada Jocelyn Mfurwa.
Nipo.